Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Miongoni mwa taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji Israel Patrick Mwenda. Huyu ni nyota ambaye amefanya vizuri zaidi chini ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa imetangazwa ya kwamba alishajiunga na klabu ya Singida Black Stars. Ni miongoni mwa kitu ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri, pengine watamuona siku yoyote ile katika mchezo wao Singida ama katika kambi ya mazoezi, lakini imekuwa ndivyo sivyo kutokana na mchezaji huyu kutojiunga rasmi na klabu hiyo ya Singida Black Stars. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana ni kuhusiana na kwamba Israel hakumalizana makubaliano yake chini ya uongozi wa Singida Black Stars, na hivyo ametishia kuipeleka Singida FIFA kwa ajili ya kwenda kumalizana huko. Yasemekana malipo hayajakamilika ile ambayo walikubaliana hapo awali. Ni kitu ambayo watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na ishu hiyo. Wengine wakasema Singida pengine hawajakaa sawa chini ya uongozi wao katika kusimamia haki za wachezaji, lakini inasemekana Israel amejaribu sana kutafuta uongozi akiwemo mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Singida, rais, lakini wote walikataa kupokea simu yake. Yani majibu hakuyapata sahihi, na hivyo akawatishia ataipeleka kesi FIFA. Lakini leo Singida wameweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na mchezaji wao huyo. Yote alikuwa anazungumzwa ilikuwa ni watu tu wanakisia, hakuna ambaye mwenye taarifa kamili ya kwamba ni kweli ama kuna lipi ambalo lipo katikati. Kauli ya Singida leo hii katika taarifa yao ambao wameitoa, wamesema ya kwamba uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unapenda kuwajulisha wadau na mashabiki wetu kwa kuwa tumeona taarifa zinazosambaa kuhusu maslahi ya mchezaji wetu Israel Patrick Mwenda tuliyemsajili msimu huu 24-25 kwa ada ya Tanzania shilingi milioni 200. Makubaliano ya mkataba yaliweka kiasi cha pesa kinachotakiwa kulipwa kabla ya mchezaji kusaini ni Tanzania shilingi milioni 140 ambacho klabu ilimpa kama mchezaji alivyotaka. Kiasi kingine kilichobaki cha shilingi milioni 60 kinatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili. Huu ni utaratibu wetu kama klabu, na wapo wachezaji wengine waliopewa malipo ya utangulizi kabla ya kusaini na malipo mengine wanaendelea kupokea wakiwa wanaendelea na ligi. Kuna wachezaji wamepokea malipo ya awali asilimia 20, wengine asilimia 40, wengine asilimia 50. Israel Mwenda amepokea milioni 140 kama kiambatanisho kinavyoonyesha na anadai shilingi milioni 60. Amechagua kusubiri mpaka alipwe kwanza ndiyo ajiunge na timu, tofauti na wenzake ambao wanalipwa huku wakiwa kazini kama ilivyo kwenye vilabu vingine hapa nchini. Klabu itaendelea kufanyia kazi maslahi yake kwa mujibu wa makubaliano kwa kumalizia sehemu ya ada yake ya uhamisho iliyobaki ambayo inatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili wake na mchezaji kujiunga rasmi na timu yetu. Uongozi wa klabu unamtaka mchezaji kuripoti kambini haraka kwa ajili ya maandalizi ya ligi inayoendelea kwa kuwa mahitaji yaliyobaki hayakuwa takwa la mkataba kuwa alipwe kwanza ndiyo ungane na timu kambini. Taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu Singida Black Stars siku ya leo ya tarehe 2 ndani ya mwezi wa 9 2024. Hiyo ni taarifa ambayo ukisikiliza kwa uzuri zaidi wameeleza sakata zima la malipo ya Israel Patrick Mwenda, lakini ukisikiliza kwa uzuri zaidi unakuja katika sehemu ya mwisho ambapo taarifa inakwambia uongozi wa klabu unamtaka mchezaji kuripoti kambini haraka kwa ajili ya maandalizi ya ligi. Na kama tunavyoweza kufahamu, Israel hakuripoti kambini na wala hakuweza kujiunga na klabu yake ya Singida Black Stars kwa sababu zake, na paka wengine wakasema ya kwamba alikuwa anahitaji kulipwa pesa yake yote kiasi cha shilingi milioni 200 ili ndio aweze kujiunga na klabu ya Singida na kuanza kuitumikia. Lakini uongozi sasa umetoa tamko rasmi ya kwamba unamhitaji mchezaji kuweza kujiunga na kuripoti haraka kwa ajili ya kuendeleza na shughuli nyingine na majukumu yake ya kazi chini ya Singida Black Stars. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo tumekusogezea hapa, lakini sio mwisho wa nyingi ambazo tunazisogeza kila muda ndani ya PMTV. Lakini nikukumbushe, PMBet wanakuambia endelea kucheza, endelea kufurahi mazuri yanayoendelea huko. Super Sport imekaa kijanja kwa wale wote wa kubashiri. Nenda sasa ukajiunge kupitia pmbet.co.tz kwa wale wote wanaotumia simu janja. Lakini Kuna wale wenzangu wanaotumia simu ndogo viswaswadu, nenda sasa ukajiunge moja kwa moja kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli, naye ukaishi kijanja, ukaishi kifalme na PMBet.